Baraza tulikuwa juzi tunazungumza namna gani tuweze kuwashawishi wawe na chama chao Video Queens.
Nitoe pongezi za dhati kwa sababu leo mmefanikiwa kurejesha matumaini na furaha vile vile kwa wachoraji na wasanii kwa ujumla wake. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa leo kutoka kwa wasanii ni pamoja na lawama kidogo kwenye upande wa sekta ambayo wewe unaisimamia kwa maana ya Basata. Mpaka kufikia hatua ya msemaji kuomba ama kushauri kwamba Basata pengine labda iondolewe. Nini ambacho umekipata kama taswira ya awali juu ya lawama hizi? Ni kweli kuna changamoto ambazo yeye ameziona kiasi cha kuzungumza hilo, na kwa nini pengine hazijatatuliwa kiasi cha baadhi ya watu kufikia hatua ya kuzungumza hicho ambacho amezungumza?
Naweza kusema tu kwamba kama hujafanya utafiti si vizuri sana kuongea kwenye public, kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa hata historia yake ilianza miaka ya 74 ambapo kulikuwa na sheria mbili, mabaraza mawili. Mwaka 84 yakaunganishwa mabaraza haya, na mabaraza yamefanya kazi kubwa sana. Hata swala tu la usajili ambalo tulikuwa tunazungumzia la kwamba Tingatinga Art Association ni vyama vya awali kabisa ambavyo kimsingi vimesajiliwa na baraza, na mara kadhaa walikuwa wakipata changamoto wanakuja baraza kama baraza, tunazitatua nyingi sana. Kwambie tu kwa wengi tu, kwa sababu walikuwa wanaangalia eneo, wakati mwingine hata kwenye eneo la mitandao walikuja tukatatua matatizo yao. Lakini angalia chama cha wachongaji pale Mwenge, ambapo mara zote walikuwa nakuja baraza, na upande mwingine tunaweza tunasuluhisha matatizo mengi sana na migogoro, na wameshindwa kuelewa kwamba baraza ndio la kwanza liliwahi kutoa tuzo ya muasisi wa Tingatinga, hii style ya Tingatinga, baba yetu marehemu Edward Saidi Tingatinga. Ni taasisi ya kwanza ilishawahi kutoa tuzo, na alikuwa ameipokea tuzo hiyo. Samahani kidogo. Alikuwa ni mtoto ambaye leo mmemuona hapa, Maritina. Ukimuuliza Maritina vitu gani baraza limefanya, na kwa mara ya kwanza tukatoa tuzo kwa kutambua umuhimu. Na mtumishi mmojawapo wa baraza, nimtaje tu Mwasanga, aliweza kuandika kitabu kuhusiana na sanaa ya tingatinga. Kwa hiyo kazi ya baraza si kwamba sasa mtu, ndio maana nikawa na hoji pale, sasa Basata ikiondoka wewe hujui hata ujio tu hapa, nikwambie leo tu kuwepo hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, ilikuwa kwamba twende tukakutane naye kule Uwanja wa Taifa, lakini nikasema baraza kwa mujibu wa sheria linaweza likashauri serikali, na tukamshauri Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba hebu twende ukaone mahali ambapo wachoraji walipo, na tukachagua, mimi ndio nishawishi mahali ambapo ni sanaa inayotambulisha Tanzania pamoja na sanaa zingine za uchoraji, lakini ni sanaa ya staili ya tingatinga ambayo muasisi wake ni marehemu Edward Said Tingatinga, ambao watoto wake wamerithi hiyo kazi, lakini wakaanzisha chama ambacho mpaka leo kinadumu. Kwa hiyo nimependa kuzungumza tu kwamba kama hujafanya utafiti si rahisi sana. Nikazungumza hivi, Basata ikiondoka vyama vipo?
Wasanii baraza limetoa go ahead ya wasanii kufanya shughuli zao za burudani, lakini naona baadhi ya wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wazito kidogo, mheshimiwa, labda wengine wanatamani labda wafanye shows na vitu kama hivyo. Hebu uliweke clear kwa wasanii, maana wasanii wamekuwa waoga, wanahisi kwamba baraza inaweza ikawachukulia hatua na vitu kama hivyo.
Ruksa imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kipindi kile kwa sababu ya corona shughuli zote za burudani zilikuwa zimesimama, lakini kuambie tu shughuli za uchoraji na kazi zingine za sanaa zilikuwa zikusimama. Zilisimama kwa sababu watalii walikuwa hawapo. Sanaa ya ufundi uchoraji huwezi kuitenganisha na sekta ya utalii. Kwa hiyo niambie tu kwamba ruhusa imeshatolewa, wafanye kazi na wananajua wanaendelea kufanya kazi, na wakaja wakatushauri kabisa. Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2020 ambapo wasanii tulikutana nao na wadau wa sanaa wakatushauri namna gani ya kuweza kufanya kazi kipindi ambacho corona ingalipo. Kwa hiyo hao ni hofu tu, baraza haliwezi kumchukulia. Tunataka wafanye kazi na tunatoa vibali, na ndio maana leo tumekuja hapa Tumekuja hapa kukutana na wasanii na mimi ni msanii jamani. Tena wengi tu wa kuzungumza hapa, nilifanya nao kazi hata kabla sijaenda chuo kikuu kusoma. Mimi ni msanii. Nadhani nimekujibu.
Tuzungumzie upande wa burudani. Tumeona msanii Vanessa Mdee hivi karibuni ametangaza kuachana kabisa na shughuli za muziki kutokana na mambo mengi sana ambayo ameyazungumza kwenye podcast yake ambayo alipost kwenye mitandao ya kijamii. Na imani pia kama katibu mtendaji wa baraza umekutana na kitu kama hicho. Nadhani una kitu cha kuzungumza pia kuhusiana na hiyo.
Swala la kuzungumza tu jamani, ni kweli kuna changamoto kwenye, umezungumzia burudani hasa wasanii wa mziki, lakini amezungumzia kwa upande wa wasanii wa kike, na sio wasanii wa kike tu, hata wale video queens. Baraza tulikuwa juzi tunazungumza namna gani tuweze kuwashawishi wawe na chama chao video queens, waweze kuzungumzia matatizo yao yaweze kupata utatuzi. Ukiangalia kila alichokuwa anazungumza Vanessa, kuna mchanganyiko wa mambo mengi sana. Mengine ni mambo inaenda kwenye mtu binafsi kabisa, wengine anaenda mpaka kwenye familia, kwa sababu familia zetu, nikuambie tu ukweli, mimi nilikuwa afisa misitu. Nilivyoacha kazi ya misitu nikaenda kwenye kazi ya sanaa, wengine watu wa karibu hawakunielewa. Kwanza yani wanakushangaa, wanasema hivi huyu kichwa chake kinafanya kazi vizuri? Unaacha kazi unaenda kuchorachora, unaenda kucheza ngoma, unaona, kuchonga chonga. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Vanessa alizungumzia. Wakati mwingine alikuwa hapati support kutoka kwa mzazi, lakini niwaambie tu kwamba sio wote wanaokutana na changamoto hizo wakakata tamaa. Wakati mwingine kukata tamaa ni mwiko au ni dhambi kwa kazi ambayo unaipenda, kwa kazi ambayo unaweza ukijaribu A, jaribu B. Lakini niseme tu kwa ujumla wake, inazungumzia namna gani wasanii wanavyoishi maisha yasiyo halisi. Msanii kwa sababu amepiga picha na kazi yake kwenye gari la kifahari na sio la kwake, ameazima ile ni kazi, lakini anataka kuishi yale maisha ambayo anaonekana kwenye runinga. Anataka awe na nyumba ya kifahari. Hapana, maisha iko hivyo. Kuna ngazi za kupanda katika kazi, na imani sio wote ambao watakuwa wanaacha mziki, na nikwambie tu, na siku atarudi, kwa sababu ni kazi ambayo unajua wakati mwingine kazi ya sanaa ni kazi unazaliwa nayo, ni kipaji. Yaani huwezi kukimbia kivuli chako. Mazingira yakiwa mazuri, na wakati mwingine labda angepata mtu wa counseling kabla ya kuchukua maamuzi, au kabla, au angekuwa ana share matatizo ambayo yalikuwa yanamkuta, ingepata suluhisho. Wakati mwingine sisi binadamu unakaa na kitu ndani kinakuumiza, alafu ukija ukiniambia mbona hii ni tatizo, wengine wanafikia hata kujiua. Lakini kumbe hakuna kazi ambayo haina changamoto, lakini changamoto zitusaidie kukua zaidi na kupambana nazo. Hata uondoke leo au ufe leo, changamoto zipo, zitaendelea kuwepo na ndio zinatusaidia kusugua bongo zaidi.
Katibu, kwa maana hiyo ambayo umesema wewe, unahisi Vanessa Mdee yuko sahihi kwa maamuzi yake au amepuyanga?
Yuko sahihi kwa maamuzi yake, si Vanessa yuko sahihi kwa maamuzi yake. Unakumbuka nguli wa mziki marehemu Muhidin Ngurumo alisema sasa hivi napumzika.
Lakini katibu, sio Vanessa tu, lakini Lady Jaydee pia amezungumza naye kwamba watoto wa kike wanapata changamoto sana kwenye career yao.
Nimezungumza hapa kwa ni kweli kwamba kuna changamoto katika maeneo hayo, lakini nasema kwamba wakipata hayo matatizo wasikae kimya. Unaona kuna vitu vingine, tuna kesi nyingi sana. Kuna binti mmoja alikuja hapa, kuna kesi ambayo tunazishughulikia na sio mmoja tu, lakini kwa sababu pale tuna kitengo cha sheria. Vingine hata ni unyanyasaji wa kijinsia. Tunampa ushauri kwamba asikae kimya, aende. Wengine wanatukana kwenye mitandao, kuna sheria ya makosa ya mitandaoni, tunawaambia hapa, tunaweza hata kuwapa link. Lakini kuna wengine ni unyanyaso wa kingono, niwe wazi tu. Na hii sio kwenye sekta ya sanaa tu, ipo kila mahali. Lakini mtu akikaa kimya wakati anajua kuna TAKUKURU, Wanashughulikia hiyo ili na, unajua wakati mwingine unasema ukipata changamoto usikae nayo ikakuumiza ikakupelekea hatua ambayo ukakata tamaa ya maisha.
Sawa, na sasa hivi pia kuna wimbi lingine ambalo lipo, ni kama trending, wasanii ambao wapo sasa hivi kila msanii atakuwa mbunge. Kwa mwaka 2020 wengi wametangazania. Kama wasanii ambao wapo chini yenu nyinyi kama walezi, unalichukuaje hili swala?
Nikwambie mimi nasema wasanii wachangamkie kweli fursa ya kuwa wabunge. Na wapo. Unajua, na wanaangalia tu kwamba juzi juzi wanamwangalia labda Professor J, wanamwambia Mbilinyi, lakini alikuwepo marehemu Komba. Kuna bingwa nguli pale hawamtaji, Martha Mlata. Ni kati ya wabunge ambao wameweza kuzungumzia kwa nguvu zote masuala ya haki ya msanii. Martha Mlata miaka yote akisimama atazungumzia namna gani wasanii hawamzungumzii, wanazungumzia, lakini wako wakina wengi wengi kweli wapo kule. Na anasema hivi, mimi linanipa faraja kweli, wasanii atakayezungumzia changamoto za wasanii kwenye muhimili wa bunge ni msanii. Kwa hiyo napata faraja kweli. Na wasanii wachoraji wa tingatinga, jamani, mchangamkie hizi fursa, muwe wabunge, muwe madiwani, muwe viongozi. Na wapo wengi tu. Hata ninaweza kukueleza kwamba wapo ni wenye viti wa mitaa, ni wasanii. Unaona uongozi huu wanapata experience. Ndugu yangu hapa anapata experience ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo nasema katika hili Baraza la Sanaa la Taifa tunawapongeza sana wasanii ambao wanaonyesha nia katika kugombea uongozi, ni haki yao ya msingi.
Okay.
Katibu, labda swali la mwisho. Kuna wasanii ambao wanafanya muziki lakini na imani kabisa 100% hawatambuliki na baraza, na imani unawaona kwenye mitandao ya kijamii. Neno lenu nyie baraza?
Wasanii wote kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kujisajili na kuna vyama mbalimbali. Unajua hata unapozungumzia changamoto ya mikopo, huwezi kupata mkopo lakini wajiunge pamoja.
Amber Ruty anatambulika?
Wewe ile swali unauliza Amber Ruty anatambulika, ye ni msanii? Huyo huyo alishazungumza, mimi ni msanii lakini nitaenda kujisajili, si ndio? Na anatambua kwamba kuna Baraza la Sanaa la Taifa. Au una swali lingine?
Sasa mimi hapa turudi tena kwenye ubunge mzee wangu.
Ndio.
Mwana FA ni mjumbe wa anawakilisha wasanii Basata.
Bodi ya jumbe wa bodi ya Baraza la Sanaa.
Ehe. Sawa. Naye ametangazania kugombea ubunge. Nafasi yake itakuwa wapi sasa akishakuwa mbunge, msanii na huko ambapo yupo?
Lakini niambie tu ile sio mwajiri wa serikali. Ukisoma taratibu utajua nafasi ya hilo swali lako. Kimsingi haipotezi yeye kutangaza nia, si ndio? Kuna taratibu ambazo ziko kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Ikifikia hatua kama anatakiwa nani, kama mbunge anatakiwa labda asiwe mjumbe wa bodi mahali fulani, ni kitu ambacho kiko wazi.
Okay, kwa kumalizia sasa, bodi kwa ujumla wake, nini ambacho kimebaki kama changamoto sugu ambayo ina sekta yako kwa maana ya Basata in general, kipi ambacho kimebaki kama changamoto kuu ambayo pengine inaonekana kuwa sugu kwenye industry hii ya muziki na filamu kwa wasanii?
Naona mpenzi sana wa filamu. Changamoto kuu ya sekta ya sanaa kwa Tanzania, moja umesikia, ni swala la kuwa na mahali pa kufanyia kazi, na ndio maana wanazungumzia viwanja, na ndio maana kunakuwa na migogoro mikubwa sana. Watu wanaona kwamba hizi kazi ni hazistahili, lakini nikuambie tu hakuna mtu yote asiyependa kuwa na msanii nyumbani kwake. Nikuambie tu tunaishi kwa sababu sanaa ipo. Nguo uliyovaa ni kwa sababu sanaa ipo. Aliyetengeneza hivyo vidoti vidoti ni msanii mbunifu. Huwezi katika maisha yetu kupika chakula enzi hizo miko ile unatumia, ni kwa sababu sanaa ipo, sanaa za ufundi. Nikuambie tu kwamba changamoto kubwa ni eneo la miundombinu, lakini na swala la masoko. Unajua kwa nini? Kwa sababu Watanzania sisi wenyewe tunanyanyapaa kazi za sanaa za wasanii wa Kitanzania. Nyumbani kwako una picha ya kuchora ya msanii wa tingatinga. Leo hata ufikiri kununua tingatinga moja 10,000 unaondoka na tingatinga moja.
Ni kwa sababu hatujaona umuhimu wa sisi wenyewe kutoa ajira, sisi wenyewe kupanua masoko ya kazi za sanaa za wasanii wa Tanzania. Lakini kwa njia moja, media hamwezi kufanya kazi bila kazi ya sanaa, hususan muziki. Hatuwezi kuishi, hatuwezi kuwa na viwanda. Tunapozungumzia Tanzania ya viwanda, huwezi kumkwepa msanii mbunifu. Na ndio maana tulikuwa tunapita hapa, unaona kabisa kazi za ubunifu ambao unafaa kuzalishwa kwenye kiwanda, vitenge. Unaona kabisa ni ubunifu wa hali ya juu kweli kweli. Sasa tofauti, kwa nini tunakuwa na shida? Wenzetu wanathamini sana kazi zao kuliko sisi. Ni eneo ambalo lina changamoto, lakini wasanii na jamii kwa ujumla wangekuwa ni walaji namba moja wa kazi za sanaa, tusingekuwa na tatizo la soko, lisingeisha kabisa, lakini walau lingepungua.
Neno moja tahadhari kwa wasanii baada ya shughuli za sanaa kurudishwa kama masherehe, kumbi za starehe kurudi. Neno moja kwa wasanii.
Mheshimiwa Rais alipokuwa anazungumzia kurejesha kazi za sanaa na burudani na kwa ujumla wake, nasema bado tuendelee kuchukua tahadhari, lakini nipende tu wasanii waweze kutambuliwa na mamlaka au waweze kutambuliwa na wawe na usajili. Ndicho kinachowasaidia katika swala zima la kuweza kuwa rasmi. Sio wasanii tu, lakini hata wale miundombinu ya sanaa, kumbi za burudani na starehe wawe rasmi na wazingatie hata zile namna ya kukaa, social distance, lakini usafi. Unajua swala la kunawa mikono wakati wote sio kwa sababu ya corona tu, kipindupindu kilitusumbua sana. Kwa hiyo wasanii wazingatie masuala ya usafi kwa ujumla wake, sio kwenye wao wenyewe, mpaka vyombo vya kufanyia kazi. Kwa hili tu ambayo nimependa kulitoa neno hili, lakini Watanzania kwa ujumla tuje tununue kazi za wasanii wa Tanzania. Tuje, najua wengine hawajui kwa sababu media hamtoi sana nafasi kwenye kazi za tingatinga. Zipo zinanunulika, tuweke kwenye nyumba zetu, kwenye ofisi zetu. Hapa wanaweza kukuchora. Nimempa kazi na msanii mmoja nichore. Ni fedha ndefu kidogo, lakini mkiozungumza kwa size ndogo inaenda kwenye 400,000. Lakini wasanii wa Tanzania ni wasikivu na wanapenda kutengeneza soko la. Usiondoke bila kununua kazi moja wapo tu ya
Katibu,
hata ya kuvaa tu mkononi.
swali moja. By the way, juzi kati Dudu Baya mlimfungia asijihusishe na masuala ya muziki, na bahati nzuri mkawa mmemuita, sijui mlimuita, sijui alikuja mwenyewe.
Pale ni nyumbani kwao baraza.
Okay, sawa. Inaonekana kwamba bado mmemfungia. Tatizo ni nini? Na ameomba msamaha pia kwenye baadhi ya medias. Tatizo ni nini?
Sasa sio tatizo ni nini, ni ameshakata rufaa na tunaongojea aweze kufuatilia rufaa yake ambayo kwa mujibu wa sheria mamlaka ya rufaa ni waziri mwenye dhamana. Hata unachozungumza kufungia, kufunguliwa, kwa sababu lengo la baraza sio kufungia. Lengo la baraza, hata wewe utakubaliana na mimi kwamba kuna vitu ambavyo wasanii wanatumia mitandao si sahihi, na utakuwa utakubaliana na mimi kwamba tulivyokuwa tumemfungulia tulipata madongo kweli. Na kimsingi sisi tunataka watu wafanye kazi ili ile 13% katika kutoa katika mchango katika kukua kiuchumi, 13.7% iende iwe 20% na kitu. Sasa hawa ndio unaozungumzia hawa wasanii wa tingatinga, unazungumzia wasanii wa mziki, unazingatia wasanii wa filamu, unazingatia wasanii mpaka zile sanaa za jadi, ususi, uchongaji, ufinyanzi, vyungu tunavyoviona na kadhalika.
So mna mpango wa kumfungulia labda Dudu Baya?
Kwa nini asifunguliwe kama masharti yakitekelezeka?
Na akirudia makosa ambayo ameyafanya?
Akirudia tutajua kwamba sheria inasemaje.
Asante.
Ndio.
Natamani kufahamu jambo moja kutoka kwako.
Ndio.
Basata COSOTA ni moja kati ya taasisi zinazosimamia namna ambavyo sanaa inatakiwa kwenda kwa kufuata protocols zote ambazo zimewekwa na sheria kwa ujumla, lakini ni kama mnatajwa kubezi kwenye upande mmoja wa sanaa kwa maana ya filamu na muziki peke yake. Dhana hii inatoka wapi? Ni Basata na COSOTA kama mmeviweka pembeni aina nyingine ya sanaa, ama ni wanasanaa wenyewe wamejiweka pembeni kiasi cha nyinyi pia Kutokuwa nao karibu sana.
Wewe nikusaidie, wala sio hawataji filamu, wanataja muziki, tena muziki wa kizazi kipya. Lakini nikwambie tu kwamba hiyo ni dhana, kwa sababu leo hapa tuzungumzie muziki. Mi hapa wala sio mara ya kwanza kuja hapa kuzungumza, kukutana na wasanii mmoja mmoja, kukutana nao mara kadhaa. Wao hawataji filamu, na nikwambie tu kwamba umetaja COSOTA na Basata, lakini COSOTA kwa mujibu wa sheria wanasimamia haki miliki na haki shiriki. Ina maana wao ni mamlaka inayosajili kazi za wasanii, wawe na haki miliki nayo, copyright. Baraza ni msimamizi wa jumla maendeleo ya sanaa na wasanii, wakiwepo sanaa za fani zote. Kwa hiyo hiyo ni dhana tu kwamba baraza hali. Nikwambie tu baraza mwaka uliopita kama sikosei, kama sio 18, lilikuwa linawasiliana na ubalozi wa Tanzania nchini China, Mheshimiwa Kairuki. Kwa kupitia baraza, kwa mawasiliano yale waliweza kushiriki kwenye maonyesho ya Expo. Walishiriki na uulize, tulikuwa baraza tunawasiliana nao, tunaratibu zile shughuli, wakaenda. Na kwa hiyo sasa nashindwa kuelewa kidogo kwamba wanaposema kwamba baraza limebezi kwenye sanaa nyingine, alafu kuna mamlaka nyingine hujahitaji hapa, bodi ya filamu, ambao wanatizama kazi za sanaa za filamu, kazi kama kazi. Kwa hiyo kimsingi mifumo ya serikali chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini na taasisi zake, tuna utaratibu wa kufanya kazi na hatuwezi kubalance au kuangalia upande mmoja tu. Sasa nikwambie kwa nini wanasema hivi. Unajua sanaa ya uchoraji haiongei na ina kiweledi inamtenga msanii aliyechora na ile kazi. Kwa hiyo anayekuja mteja anayependa ile kazi ya sanaa, hizi unaziona, kila mtu ana mapenzi yake, hata sumbuka kuangalia hii kazi imechorwa na nani, ni nani mchoraji. Yeye anavutiwa na ile kazi ya sanaa. Sasa kwenye mziki huwezi kutenganisha msanii mwanamuziki na ile kazi yake, ndio tofauti hapo. Kwa hiyo anayepata kutambulika ni kazi ile ya sanaa, na hata wakati mwingine sio mtunzi yeye, lakini kwa sababu yeye ni mwimbaji, na wakati mwingine hawaangalii hata wapigaji, lakini kwa sababu yeye ndio mwimbaji tayari jina lake linakuwa na jamii inawafahamu zaidi wakati mwingine kuliko wasanii wa fani zingine. Huo ndio tofauti, kwamba msanii wa muziki anasikika na media inawapa nafasi kwa sababu ya nature ya kazi yao. Kwa hiyo ndio tofauti, ndio maana nakuambia usipofanya utafiti unaweza kuona kwamba baraza linapendelea watu wa muziki au baraza si kweli. Nasema mwaka 2012 tulijaribu, tulifanya maonyesho pale nyumba ya makumbusho pale, na tukawa na namna gani kuweza swala hili liweze kupata wateja wengi kweli walikwenda pale. Na tunachozungumza hata hii kupigia debe kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine, na ofisi zote za serikali zipambwe kwa kazi ya sanaa, ni baraza linazungumza hayo. Baraza tunapeleka huko. Unapozungumzia namna gani ya wasanii waweze kutumia mitandao zaidi, baraza tunakuwa na washa mbalimbali. Tunapozungumzia masuala ya uongozi tunakuwa na washa kila mwaka. Niambie tu mwaka 18 tulikuwa Arusha. Na niambie tu kwamba unajua kabisa hata ufadhili tulipata kutoka Datavision. Tulienda kuwafundisha wasanii namna gani ya kutumia mitandao kibiashara zaidi na si vinginevyo. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba swala la msingi, anayezungumza hivyo ni kwa sababu hajafanya utafiti na akaja na facts.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.